Kwamba Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Ninataka fundisha kitu ambacho kinasema Wakristo tuamke. Kwa nini Wakristo waamke? Kwa nini tulamke? Ile revelation inatoka wapi ya kuamka? Pana wakati mimi najiuliza, mimi ni nani? Pana ingine muda najiuliza, mimi nimetoka wapi? Lakini kitu ninakuletea kama ujumbe ni kukuambia uamke, wewe ambaye umelala. Bwana asifiwe. Kitabu ya Waefeso sura 5 mstari wa 14. Waefeso sura 5 mstari wa 14. Waefeso sura 5 mstari wa 14. Tusome neno la Mungu. Waefeso 5:14.
Kwa hivi anasema,
Kwa hivi anasema, Ndiyo.
nasoma kwa jina la Yesu. Kwa hivi anasema,
Kwa hivi anasema, amka wewe unayelala na ufufuke katika wafu,
amka wewe, na ufufuke na Kristo atakuangaza.
Na Kristo atakuangaza. Ni neno la Bwana. Amka wewe unayelala, amka wewe unayelala, ili upate kufufuka, ili Kristo apate kukuangazia. Pana watu wengi wamelala, mambo ambayo tunayapitia. Biblia iko inatuambia, Paulo anaandika kwa Waefeso, amka wewe unayelala. Kama Kiswahili kingine ni kusema amka, toka katika usingizi, baada wewe ufufuke na Kristo atakuangazia. Pana watu wengi wamelala. Umelala ndani ya dhambi, umelala ndani ya dunia, umelala ndani ya maovu, lakini leo ninakuja kukwambia amka wewe unayelala, amka wewe unayelala, ili Kristo apate kukuangazia. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuamka, lamuka tena wewe mwenye umelala. Ulikuwa macho lakini umekuwa baridi. Ulikuwa unaomba Mungu anasikia lakini umenyamaza. Problemu ni kwa sababu umelala. Lakini Mkristo ambao unanielewa na kunifuata, ninakuja kukutangazia kuamka. Amka wewe umelala. Ndio maana nimekwambia somo yetu inasema Wakristo tuamke. Ni wapi tumelala? Ni wapi tumepotea? Ni wapi tumeanguka? Ni wapi tumefanya dhambi? Dunia ya leo haiko dunia ya kujivunia. Unajua kwamba dunia ya leo mpaka na dhambi panaanza itia mpaka kurezo. Unaona watu wanashipilie, wanatangaza dhambi. Ni kusema dunia ya leo ukalala ndani ya hii dunia utaamka. Lakini amka wewe unayelala, ili Kristo apate kukuangazia. Naongelea vitu vitatu hapa. Cha kwanza kuamka, cha pili kufufuka, cha tatu kukuangazia. Kitu cha kwanza ambacho ni kuamka. Pana ingine maisha yenye kama hauyaomba, kama hauyaamka kiroho, kama hauyaita Mungu, hata kufufua, hata kuangazia. Ndio maana jitahidi kuamka.
Jitahidi kulamuka kiroho, ndugu yangu. Ulikuwa macho lakini umelala, ulikuwa unaona lakini umesinzia. Kipofu Bartimayo alikutanana na Yesu. Alipoona Yesu akakumbuka kwamba huyu Yesu mwenye anapita ninasikiaka kwa masikio yangu, lakini mie sionake. Ninasikiaka kwamba Yesu anaponyaka, mie nikamwita mie wa kipofu, na mie leo nitaona. Pana wengine ni vipofu kwa sababu Yesu hajapita, lakini Yesu atapita na maisha yao, ni sesi waone tu. Leo watu wanakudharau, leo watu wanakusema mubaya. Mkristo usilale, elewa Kristo akapita ndani ya maisha yako, waliokudharau wataona umeona ya wewe unayelala, amka, toka katika usingizi. Bwana asifiwe. Umelala mpaka umesinzia, lakini bien-aimé, amka, toka katika usingizi. Pana muda na ingine mimi najiulizaka, Mungu mimi nakutumikiaka tena, mimi unaonaka venye mimi nafanyaka Baba, na mimi unaona venye mimi nafanyaka. Pana ingine muda ujiulize, je, nimelala wala nimeamka? Bwana asifiwe. Uamka. Kuna mambo ambayo tutazungumza. Wanasema Biblia sasa imepitwa, na watu wanasema kwamba mambo yameisha. Watu wamependa ulimwengu, watu wamependa anasa, watu wamemwacha Mungu, wametafutisha watu, hawapendi tena Bwana waongoze. Tukumbuke wakati mmoja wa Israeli walikatala Mungu, akasema hatupendi tena Mungu atuongoze, tunapenda Mungu atupatie mfalme. Angalia kuchagula ya wanadamu ilileta Saulo mwenye alikuwa kuwa mwasi. Pana ingine madhara tunapataka ni kwa sababu tumeacha Mungu wa kwanza, tumetaka tuongozwe na watu, lakini kuongozwa na Mungu wa mbinguni hakutakuwa kelele, paske Mungu hakuwake na elele. Mungu anatengenezaka vyote. Leo natabiria mtu mmoja hivi mwenye amekubali Yesu amuongoze, mwenye amekubali kutoka ndani ya usingizi. Leo ninatabiri kwa jina la Yesu, Yesu akuinue, Yesu akupe neema kuamka toka katika usingizi. Kama dunia ya leo watu wamesema mambo yamepita. Mimi nakumbuka wakati mmoja ya Loti, watu wa mji ile ya Sodoma waliona mambo kama yote ni sawa sawa, lakini wakati malaika wa Bwana wajumbe wawili walifika, Sodoma ilianguka. Dunia inaweza kuonesha vyabie, dunia inaweza kutuma unakuwa kutope, shetani anakuweka juu. Usisahau kwamba shetani eti yake mtu chini, anapelekaka watu juu, lakini kesho utaanguka. Tusome maandiko vye tuone shetani alipeleka wapi Yesu. Maandiko inasema alimpeleka juu ya mlima mrefu. Shetani leo atakuweka juu, lakini kesho atakuangusha. Ataweka leo maisha yako ikiwa kutope wakuone, lakini kesho yeye peke atakuweka ndani ya matope. Dunia ya leo haikuwa kujivunia. Ndio maana Biblia imetuambia kitabu ya Yohana wa pili 2:15, tusisumbuke kwa mambo ya dunia, maana dunia itapita na vyote vilivyomo. Na ni hapo Mathayo ametuambia mambo yote yatapita, bali neno litadumu, neno litadumu milele. Nitakutangazia wenye unalamuka, Bwana aweke msingi ndani yako, Bwana aweke msingi ndani yako. Ulikuwa umepunguka kiroho, leo ninatangaza neema ya msingi ndani ya maisha yako. Bwana akupe neema. Baba niongoze, nipandishe. Sikia, pana ingine Pili kwanza dunia yote kuseme mubaya. Pana ingine grâce Mungu hata ikupatia. Il faut kwanza watu wote waone ushabanukia. Il faut watu wote waone umeshabashene. Watu ya hii dunia haiko watu ya kuambia ukweli, ni watu wa kwenda nabo na roho pekee inajua. Unasema mimi mwenyewe ninajua siri yangu ni nini. Hata Ibrahimu alimficha Isaka. Haiko kila vérité ndio ya kusema, kuna wengine vérité ni ya kunyamaza. Sikia nikwambie, siku moja Isaka anamuuliza baba yake, baba, tunaenda mlimani, sadaka iko wapi? Akamwambia kwamba ase hapa Mungu yeye peke kule atafanya nini? Atashitumikia. Wakati mmoja mimi najiulizaka ndani ya roho, mimi nasema huyu mtu alikuwa analamuka kiroho, kwa sababu angelimwambia Isaka kama wewe ndio sadaka, Isaka angerudia. Pana watu wengine ni kwa kunyamaza kwanza, mission kwanza ifike mwisho. Kama hauyafikisha mission mwisho, usiambie mtu. Pako mtu akajua na prophétie tu atakutatiza. Dunia haiko dunia ya kutamania, dunia ya kuacha Mungu juu ya dunia, dunia ya kupenda anasa. Dunia haiko fasi pa kukatala Mungu. Hii dunia yenye tunaona hivi inapendeza, inameremeta, lakini dunia kesho itageuka. Ndugu mpendwa, alamuka, toka katika usingizi. Biblia inaniambia nini? Mfunuo sura 2 hapo na hata sura 3. Angalia mahali ulipofanya dhambi, uende ukatubu tena na ukamrudilie Mungu. Angalia wakati mmoja Yesu anamwambia huyu mkahaba, anamwambia kwamba uende zako, lakini usitende dhambi tena. Unapoenda kwa Yesu, kubali kuacha njia za kale, kubali kuambatana na Yesu. Natabiria mtu mmoja mwenye ambatana na Yesu, acha Yesu akamate maisha yako, acha Yesu ainue maisha yako, acha Yesu abariki maisha yako. Natabiria yule mdharauliwa hapa, namtabiria Bwana kumuinua, namtabiria Bwana kumupandisha tena. Wamekucheka sana, leo ninatabiri kwamba utachekewa, bali utaendelea mbele. Mimi ninaongea kama nabii, Mungu aende akubariki. Mahali ulikuwa umeshuka chini, leo natabiri kwamba utaanguka, bali utasimama ndani ya wema wako. Pana watu wamefunga nyota yako. Wakati niko naongea madhabahuni, ninaongea kwamba unaenda lamuka. Watu walikuweka ndani ya usingizi, umefanya miaka mingi na unalala. Leo ninatabiri kwamba utalamuka. Amen. Napataka hii kitu, je me demande pourquoi Moïse aandike aseme hivi: hapo mwanzo
Yo. D.
palikuwa, hapo mwanzo dunia ilikuwa na utupu.
D.
Alitaonesha nini Moïse?
Yo.
Alitaonesha création ya kwanza, Mungu aliumba vyote.
Fungua.
Ninajiulizaka souvent, mimi najipose question juu ya Jean.
Yes. Yo.
Yohane yeye ananiambia naye hapo mwanzo palikuwa neno. Mimi nakumbuka kama Yohane yeye anaandika lenye Yesu anasema.
Utupu.
Ndio maana natabiria mtu mmoja hivi, neno ya Bwana ndio ikae ndani ya maisha yako.
Solution. Yes.
Usijiinteresse kuvitu yenye vitapita, jiinteresse kuneno, maana ukatembea na mwenye neno hakuna watakusarawaka na kutabiria mwenye uko na neno kote kwenye utakanyandaka mlongo ikuitike.
Ndio. Yeshua. Ndio. Sasa. Ndio. Ndio. Hakuna tumepokea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna grâce sa vile kulamuka,
Yo. Ndio.
hakuna neema sa vile kutoka muusingizi.
Iko kweli.
Biblia inaniambia mtu mmoja alikuwa amekufa, anaitwa Lazaro, iko ndani ya kaburi, amefanya siku 4.
Yes. Ndio. Yes.
Wanaambia Yesu, rafiki yako amekufa.
Ndio.
Akamwambia vyote mimi najua, pale wengine magumu tunapitia na Yesu anajua.
Yes.
Na Yesu akafika pale wenye walituelezea, wale wenye walitusema vibaya, watashuhudia grâce yetu.
Ndio. Hallelujah. Yes. Yeshua. Hallelujah.
Niko mimi naona polele ya mtu mmoja hapo inafunguka, walikudharauka sana.
Yes. Ndio.
Leo mimi natangaza njia ifunguliwe. Leo mimi natangaza nyota yako iangaziwe.
Amina. Ndio.
Waliokudharau hii mwaka, mwezi ya 8, ya 9, ya 10, ya 12, 11 mpaka janvier,
Yeshua. Yes.
Ndio Bwana Mungu atupatia. Ndio mimi nasema hivi, kwanza mwezi ya sita tumefika katikati ya mwezi, wala mbele pana boria. Hizi tuko naenda maliza. Mimi nakutangazia Mungu akuinue. Niko nakutangazia Mungu akulamushe. Mwezi wa sita, mwezi ya saba, ya nane, ya kenda, ya 10, ya 11, 12 itakuwa ya ponea.
Ndio. Haleluya. Thank you, Jesus. Ndio. Oh Yesu.
Amen.
Amina kubwa.
Tulisaka.